Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Na mtazamaji wa Haleluya TV, karibu sana Nguvu ya Omega, mwana wa Mungu, popote pale ambapo unanitazama kupitia Haleluya TV. Jina langu naitwa Lucas Masungwa, nikiwa bado nchini Kenya katika jiji hili la Nairobi, na nimefunga safari moja kwa moja hadi katika eneo la Juja Farm ambapo ni takriban mwendo wa dakika 60, namaanisha lisali moja ambayo inakadiriwa ni mwendo wa gari kuweza kufika katika eneo hili, lakini ni kilomita zaidi ya 20 kuweza kufika katika eneo hili ambapo mimi nipo kwa siku hii ya leo, na hii naambiwa ni kaunti ya Kiambu na mwenyeji wangu ndio amenijuza hivyo, na kilichonileta huku si kingine ni kuweza kusikia mimi na wewe ambaye tunafuatilia kupitia Haleluya TV kile ambacho Mungu amefanya nchini Kenya, na kukumbusha kwa habari ya mkutano mkubwa sana wa Injili ambapo mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga alikuwepo hapa kwa muda wa siku 3 jijini Nairobi katika viwanja vya City Stadium pale barabara ya Jogoo. Sasa jambo ambalo limenishangaza ni namna ambavyo mwenyeji wangu alikuwa ni mmoja kati ya watu wamehudhuria mkutano ule. Sasa unaweza ukapata picha mwendo wa takriban saa moja kila siku kuweza kufika katika eneo hilo la City Stadium barabara ya Jogoo jijini Nairobi, si jambo la kawaida. Lakini yote haya basi tunaamini ni imani kubwa sana ambayo mwenyeji wangu alikuwa nayo kiasi cha kuweza kufunga safari na kuweza kufika pale ili aweze kukutana na Mungu wake ambaye leo hii basi ana shuhuda nyingi sana za kusimulia yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yake. Habari za hapa?
Salama sana.
Watazamaji wa Haleluya TV pengine wangependa kufahamu majina yako ili na wenyewe waweze kujua ni mtu gani ambaye unazungumza naye.
Okay, kwa majina yangu ni Mchungaji Peter Irungu. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu. Mi ni mwenyeji wa hapa ambapo tunapaita Juja Farm, eneo la Juja constituency, lakini kwa county ni area ya Kiambu ambayo imepakana na Nairobi. Kwa hivyo kutoka Nairobi mpaka huku utasafiri mwendo wa lisali nzima kabla ufike, maana utakuja mpaka Juja, alafu tena uingie kwenye vitongoji za huku ndani. Kwa hivyo wenzangu wamenitembelea mpaka na huku ndani pale mbali sana, maana wamekuja mpaka wakafika mwisho wa barabara, maana mimi ndio niko mwisho kabisa. Yes.
Sawa, tunatamani tumwambie mtazamaji nini kilitokea kwako, kwa yule ambaye hafahamu kile ambacho Mungu alifanya kwako. Ulikuwa na tatizo gani before?
Okay, kwa kweli mimi kama mtumishi wa Mungu nimekuwa na matatizo mengi sana. Kwanza katika huduma yangu imekuwa chini sana, nimekuwa na hali ngumu katika maisha, na ni kama shetani alikuwa ananiwinda miaka yangu yote. Maana hata katika huduma wakati mmoja nilikuwa nikitoka maombi, niliweza kupata ajali nikiwa na hii pikipiki yangu ambayo iko hapa nyuma, na nikaweza kugongana na mtu wa baiskeli, nikapaa juu. Kichwa kilikuwa kinaenda kuingia chini ya miguu ya trela, lakini nikasema Yesu, naomba uniokoe. Mara moja kufumba na kufumbua, nikapinduliwa, kichwa kikuingia chini ya trela, miguu ndio iliingia. Na ilipoingia miguu chini ya trela, hivi ndivyo nilifanywa miguu. Maana trela yenyewe iliweza kunipitia, ikapita kwenye ule mguu, na nilipokuwa pale chini na kanyago na ile trela, nilikuwa nasikia ndani ya roho yangu ni kama kuni zinavunja vunjwa. So niliamini ya kwamba hakuna mfupa ambao umebaki. Lakini baada ya kupelekwa hospitali na kupigwa picha, nilipigwa picha 4 mpaka hapa juu, ikajulikana ya kwamba hakuna mfupa hata mmoja ambao umevunjika. Nikaambia Mungu ainuliwe na atukuzwe. So nilipoenda hospitali pale KU referral, nikawa admitted kwa muda wa miezi 3. Na nilipokuwa pale nikaona hakuna mhubiri anakuja kuhubiri. So nikaona ya kwamba Mungu alikuwa ananituma pale nianze kuhubiri. Nilipokuwa nahubiri pale, kuna watu kadhaa ambao walipona, kuna wengine ambao alikuwa ndugu zao walikuwa wanaenda kwa wodi wakiwa wamegonjeka ule ugonjwa ambao unaitwa kansa. Na ule ndugu wakati aliniambia kwamba yeye anaamini ya kwamba akilala pale atakufa, maana ndugu watatu wao walilazwa kwenye surgery wakafa. Nikamwambia amini Mungu aishie na wewe hautakufa. So tukaomba na yeye, na alipoenda surgery alitoka kama yuko mzima. So tukashukuru Mungu, na mimi nikawa nimepewa ruhusa nikarudi nyumbani. So niliporudi nyumbani nikaona ya kwamba bado nina matatizo, miguu haitembei, nilikuwa na shida. So nilikuwa nafuatilia Nabii Rolinga sana kwa YouTube, na nikaona ya kwamba anakuja Kenya. Nikaambia Mungu ni asante, Maana umefungua njia ya uponyaji wangu. So wakati tu niliposikia nakuja Kenya, mimi nikajiandaa, nikaenda pale kwenye kliniki ya siku zile za kwanza kabla afike. Nikapeana mambo yangu yote na nikaambia akifika tu hivi muujiza wangu utakuwa nimeupokea. Nikasema Mungu ainuliwe. So wakati Nabii Rolinga alipofika Kenya, na ikawa ni ile siku yake ya kwanza ya anapoanza kuhubiri pale City Stadium, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza pale na picha zangu, na alipoziona, hata ukiangalia YouTube hiyo siku ya kwanza, aliniambia wewe baba, hata sio wale ambao umeshika picha ambao wako na shida, wewe ndio uko na shida. Na akanitabiria mambo yangu yote, alafu kisha akanigusa na upako wa nguvu za Yesu, nami nikajipata chini. Kisha baadaye akaniambia ya kwamba nikamwambia kwamba miguu yangu imekuwa imepitia mambo ya kuchinjwa na ukarabati ambao umefanyiwa pale. Na mara hiyo hiyo nikajisikia kwamba nimepata nguvu, hata nikaambiwa nikimbie. Jambo ambalo sijawahi lifanya, mimi nikaona nimelifanya. Nilianza tu kutoka huko mbio mbio, nikawa narukaruka, nikiwa na furaha, maana hata wakati nilikuwa kanisani sikuwa naweza kusifu hata kuruka. Lakini kutoka siku ile nilianza kurukaruka na nikaanza kukimbia, na akarabia kwamba akija mkutano mwingine mwakani nitakuwa mmoja ambao atakuwa wa naandaa ule mkutano. Na nikaambia Mungu na ifanyike hivyo, maana nabii wako amesema na ni wewe umemtia yale maneno.
Mtu wa Mungu nabii, kuna jambo hapa ambalo linaendelea kufunguka.
Yes. Ehe.
Baba huyu ulimtolea unabii, ukamwambia sasa kwamba ndoa yake inakuwa haina amani.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ulitoa unabii, kuna mtu ambaye ana jina J.
Ndio.
Lakini sasa anakuwa ameniambia hapa sasa hivi kwa maneno yake kwamba kuna ndugu yake, mjomba wake kwa jina J, ambaye amekuwa sababu kubwa sana kwenye uchumi wake kutokana na mke wake aliyomuoa.
Ndio. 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 Ndio.
Mwaka ule ule uliosema.
Mwaka ule ule.
Miaka ile ile.
Sema majira yale yale.
Say the same
Majira yale
Yaani Kenya na masomo mengi ya kuwafundisha.
seasons.
Sema majira yale yale.
majira yale
Say the same seasons.
Biblia inasema majira yale yale ambayo Yakobo aliuawa, majira yale yale akakamatwa Petro, kanisa likaomba, akatoka gerezani. Eh? Sema majira yale yale.
Say those same seasons.
majira yale yale.
Baba sikiliza, samehe.
Forgive.
Huyo anko sitaki kujua chochote, ila achilie uchumi wako.
Don't let anything.
Amen.
But release
Talanta yako iliyozikwa inafukuliwa
Amen.
your talents going to be resurrected.
na ndoa yako inakaa salama.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Jesus mighty name. Mtumishi wa Mungu, wakati ambao nimekuja hapa sikuwa naweza hata kutembea vizuri, nilikuwa shida mpaka ya miguu.
Jesus name. Amen. Eh?
Maana nilikuwa nimepata ajali mwaka huu tu.
Sasa unatembea. Eh?
Sikuwa naweza kutembea vizuri.
Sasa hivi baada ya unabii, hebu kimbia baba, kimbia.
Narukaruka.
Eh?
You can see him running in the name of Jesus.
If you believe it, say amen.
Huyo hapo anakimbia. Huyo hapo anakimbia. Everything you put your hands, your name go open doors. You safe go be a boss.
Amen. Amen.
If you believe it, say amen. If you believe
Amen.
Haya.
it, say amen.
Mtumishi wa Mungu, ndio hii miguu.
Hallelujah. Eh?
Ndio hii miguu imefanyiwa ukarabati hospitali.
Hebu ona hiyo miguu, angalia, watch your screen.
Imefanyiwa ukarabati kabisa. Nilikuwa kwa hospitali miezi mitatu.
Watch your screen.
Nilikuwa hospitali miezi mitatu, nimechinjwa mpaka huku juu.
For 3 months he has been in hospital
Umechinjwa.
Chinjwa mpaka huku juu.
Sema nimechinjwa.
and operated.
Nimechinjwa.
Sema nakataa kuchinjwa.
Say, I refuse to be
Kuchinjwa.
Yeyote aliyeandaa kisu cha kukuchinja na mchinja hizi siku tatu.
slaughtered.
Say fire. Say fire.
Fire!
Sikiliza baba, mwakani majira kama haya, yani nikisema na meeting hapa Nairobi, yani wewe sadaka yako tu ya kuandaa meeting itakuwa 1 million na utakuwa una uwezo wa kutoa.
Amen. Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Yani itakuwa haina shida.
Thank you, Jesus.
Atachinjwa tena. In Jesus name. Amen.
Amen. Mtazamaji wa Haleluya TV, unaweza ukasikia maneno mazuri sana ambayo mtumishi wa Mungu ameweza kuyazungumza hapa, na unaweza kupata picha na ukatafakari namna ambavyo Mungu amekuwa ni wa ajabu. Hebu fikiri miguu yako kuingia chini ya tairi ya gari na gari kupita juu ya miguu. Unaweza ukapata picha namna gani ambavyo alipitia maumivu makali sana. Lakini ashukuriwe Mungu huyu ambaye tunamzungumza leo, Mungu wa mtu wa Mungu Nabii ssrolinga ambaye amefanya haya. Baba huyu amekaa kwa muda kadhaa. Ilikuwa ni muda gani ambapo ulikuwa huwezi kufanya haya ambayo tunayazungumza kwa maana ya kukimbia kama ulivyofanya katika mkutano?
Sasa ni zaidi ya mwaka mzima, maana nilipata ajali Disemba 11 mwaka 2020, na leo ni Disemba. Aliniombea Disemba tarehe 10. Ilikuwa nimebakia siku moja nigonge mwaka tangu nishindwe kukimbia ama kurukaruka.
Kupataje?
Maana wakati nilifanyia ukarabati hospitali ndio nilitembea kidogo, lakini nilikuwa natembea na maumivu. Lakini baada ya mkutano na mtumishi wa Mungu Nabii Rolinga, nikaanza mpaka kurukaruka na kukimbia.
Sasa najisikia vizuri, isipokuwa ni uvimbe ambao unaonekana, lakini mguu iko sawa. Yes, nashukuru Mungu kwa sababu ya mtumishi wa Mungu SS Rolinga.
Tunazungumza na watu wanatutazama kupitia Haleluya TV, watu wanatufuatilia. Pengine kuna mtu ambaye amelala sasa hivi kwenye kitanda na hawezi, anawezekana na shida kama ya kwako au ana shida zaidi kwa jinsi ambavyo yeye anaitazama kwenye macho yake. Wewe kwa kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako kupitia crusade hii ambayo imefanyika jijini Nairobi, unaweza kumwambia nini yule ambaye wakati huu anapitia changamoto kwenye maisha yake?
Jambo ambalo ningeweza kumwambia, jambo la kwanza ni kuamini, awe na imani. Na jambo la pili, akiwa ako na simu yake hiyo ya smartphone ama TV anafuatilia, aangalie YouTube ya Nabii Rolinga na ataona vile mambo yanavyotendeka. Maana wengi wameponywa tu kwa kuguza tu screen, wengine wameponywa na kuambiwa amini na kushika tu ile simu yake hivi na kuanza maombi na kupona. Kwa hivyo awe na imani na ajue ya kwamba Mungu ni muweza wa yote. Kwa hivyo hakuna jambo lisilowezekana na Mungu, maana Mungu akinena jambo na nabii wake linatendeka na inakuwa hivyo ukiamini. Maana mimi niliamini na nimepokea. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Naye pia uliyeko hapo kitandani, wewe ambaye haujiwezi, wewe ambaye unaona matatizo yako ni kama umefika mwisho, amini na Mungu atakutendea.
Amina. Na pengine una maneno ya tofauti au una maneno ya ziada ya kuzungumza na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga kupitia Haleluya TV pia, na ukumbuke umetushirikisha hapa kwamba amekutaja wewe kama ni mmoja kati ya watu ambao mtakuwa imara sana kiafya, na mwaka unaokuja utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watatubeba tukiwa katika jiji la Nairobi.
Yes. Nabii SS Rolinga, kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ile ulikubali mwito kufanya kazi ya Mungu. Kwa kweli kabisa hiyo ilikuwa jawabu, na sio tu la Tanzania, mbali mpaka la Kenya. Na ulipokuja Kenya ulikuja na neno moja, the theme, ukatuambia kwamba heal my land. Na ku heal my land kama ulivyotuelezea kutoka neno la Mungu, land ni mimi. Kwa hivyo ulikuja juu yangu na ulipokuja nilipona. Na kwa hivyo wale wengine wote ambao wamebakia na Nabii Rolinga, endelea na kazi ya Mungu, na tutazidi kusimama na wewe, na tutazidi kukuombea, tutazidi kujitolea kwa hali na mali ili kazi ya Mungu iendelee mpaka mwisho wa dahari, kama vile Mungu alivyokuahidi na alivyokuambia. Kwa hivyo mtumishi wa Mungu Nabii Rolinga, heko sana, asanti, ubarikiwe sana, uinuliwe kiwango ambacho hata mataifa na dunia nzima itajua kwamba kuna mtumishi ambaye Mungu anamtumia kwa nyakati hii, in this generation. You are the man.
Amen. Heko kwako mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga, kama ambavyo mtumishi wa Mungu amezungumza hapa, na kubwa akimrudishia Mungu sifa na utukufu kwa yale ambayo amefanya kwenye maisha yake. Basi sisi tukwambie kwamba hatuna la ziada kabisa kutokea hapa katika kaunti hii ya Kiambu, eneo hili la Juja Farm, na mimi naitwa Lucas Masungwa, nyuma ya kamera yuko Aban, lakini bila kumsahau mpiga picha wetu Emmanuel, director Hope Ezekiel, Ibrahim, pamoja na Joshua, lakini bila kumsahau pia the only lady Abigail ambaye pia tumefunga safari na kuweza kuja naye mpaka huku, safari ya takriban saa moja. Sisi tunakwambia hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Keep watching Haleluya TV, changing the world from pain to praise. That is what we always do.
HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.